Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Wakazi wa wilaya ya Mkuranga mkoani Pwani wamempokea Waziri wa Nishati Dr. Medard Kalemani kwa mabango yenye ujumbe mbalimbali unaoeleza kero zao juu ya kukosa huduma ya umeme, kisha kumkabidhi vibatari, huku wakimhimiza waziri huyo kushughulikia kero hizo kwa wakati. Akizungumza muda mfupi baada ya waziri huyo kufika wilayani humo kwa ziara ya kuzindua mradi wa kusambaza umeme kwa wananchi waishio pembezoni mwa majiji na manispaa kwa gharama nafuu.
Shida yetu umeme, tunataka tumshukuru sana kiongozi wetu atusaidie kwa hilo. Na licha ya hiyo kuna lingine tena, hospitali tuna shida, tuko porini, tuna shida ya shule, tuko porini, na hilo tulilozungumza sana sana ni la umeme. Tunaomba sana, tunarukwa pale Mwajasi, unatoka Vikindu wanatupita, unaenda Magodani, si pale katikati Mwajasi wanatuacha. Tunaomba jamani, mtusaidie, tunalia kwa kilio chenu. Tafadhali Mheshimiwa Magufuli, mtusaidie wananchi wako. Tunaomba kwa hilo tu, sina jitihada nyingine.
Naye Mwajuma Abdalla amesema wakiunganishiwa huduma ya umeme utawezesha kufanya shughuli zao za kiuchumi na kijamii, hivyo wameiomba serikali ifanye hima kutekeleza mradi huo.
Utanisaidia kama hivi, nitafanya biashara zangu, nitauza juisi, nitauza maji na shughuli zingine zitaendelea, kwa sababu kitu kinachoitwa umeme hatujapata, na ndio maana tunataabika, sababu shughuli nyingi za kijamii tunashindwa kufanya kwa sababu kutokana na umeme hakuna. Lakini mradi kama tutapata umeme, kusema kweli tutashukuru, utatusaidia, na tunaomba viongozi wetu, tunawaombea Mungu awajalie.
Kwa upande wake, Waziri wa Nishati Dr. Medard Kalemani amesema kuwa amekuwa akipata tetesi kutoka kwa wananchi kuwa wapo baadhi ya watendaji wa shirika la umeme TANESCO wakiwauzia nguzo za kusambaza huduma ya umeme wananchi hao.
Marufuku. Naomba mlisimamie. MD lisimamie hili. Meneja yeyote Mkuranga oye. Meneja yeyote MD na kukabidhi hiyo kazi. Akisikika amesema anamwambia mteja alipie nguzo, huyo muondoe kazini, hafai. Magufuli oye. Nadhani tumeelewana, basi mnaweza mkakaa. Mkuranga safi. Vikindu oye. Nyie bakini bwana, bado.
Kwa upande wake, naibu waziri wa mifugo na uvuvi Abdallah Ulega, ambaye ni mbunge wa jimbo la Mkuranga, amesema kuwa wilaya hiyo ina jumla kata 25, lakini kata zenye umeme ni 9 pekee, hivyo ameomba waziri wa nishati kuliangalia swala hilo ili waweze kuunganishiwa umeme.
Ya serikali ya awamu ya tano ya Jemedari Daktari John Pombe Joseph Magufuli ni serikali sikivu. Umeyapokea yale mabango na umeahidi mabango yote yale kuyafanyia kazi, na yameshachukuliwa Mheshimiwa Waziri, yamewekwa katika gari lako ili utakapokwenda kule ofisini kwako utakwenda kuyafanyia rejea vizuri zaidi. Nani kama Magufuli? Na vibatari vyako umeviweka unavyo hapa hapa. Nadhani leo Mheshimiwa Waziri anataka kusema ndio mwisho wa vibatari katika wilaya ya Mkuranga. Mheshimiwa Waziri, bila kuchukua muda mwingi zaidi, nataka nikwambie kwamba katika wilaya ya Mkuranga tunazo kata 25. Kwenye hizi kata 25, kata takriban 9 hazina umeme kabisa. Nasema kata zifuatazo: kata ya Magawa haina umeme kabisa. Kata ya Msonga haina umeme kabisa. Kata ya Shungubweni haina umeme kabisa. Kata ya Kitomondo haina umeme kabisa. Kata ya Njia Nne haina umeme kabisa. Kata ya Kisegese haina umeme kabisa. Kata ya Panzuo haina umeme kabisa. Kata ya Bupu haina umeme kabisa.
Subscribe MCL Digital.